Sasa kwa upande wa habari za biashara na uchumi, ambapo kubwa zaidi tunaambiwa serikali imewataka wawekezaji wa ndani na nje kutumia fursa zilizopo hapa nchini, hususan katika eneo la kuongeza thamani ya malighafi mbalimbali. Ifuatayo basi taarifa kamili.
Katibu Mkuu Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji ametoa rai hiyo wakati akizungumza na maafisa kutoka kampuni ya nchini Ufaransa ya Endo Ingli ya jijini Dar es Salaam, ambao wamesema wamekuja nchini kufanya mazungumzo na viongozi mbalimbali waandamizi wa serikali kuelezea nia yao ya kuwekeza nchini pamoja na kusaka fursa zilizopo. Dr. Mero amesema eneo la kuongeza thamani bado halijafanyiwa kazi licha ya kwamba lina fursa kubwa kwa watu wanaotaka kuwekeza katika viwanda vya aina hiyo.
Lakini kibaya zaidi tunakuwa ni soko la bidhaa zetu sisi wenyewe. Unapeleka, unachukua bidhaa, unazalisha mazao, unapeleka nje, yanaongeza thamani na watu wengine, alafu narudi hapa unakuja kuyanunua mazao yale yale kwa bei ya juu. Kwa hivi niwahimize sana Watanzania kwamba sasa hivi tuko kwenye zama za viwanda. Tujifunze utamaduni wa kuongeza thamani ili kusudi tujenge viwanda tuweze kutoa ajira kwa Watanzania wenzetu.
Makamu Rais wa Maendeleo ya Kitaifa wa kampuni ya Endo Ingli amesema wanavutiwa na hali ya amani, utulivu pamoja na rasilimali katika eneo hili la Afrika na hasa Tanzania.
And that was very much our target for this mission, to understand better the environment, the priorities of the local government, so that we can adapt our offer and development.
Wanataka kushirikiana na makampuni ya Kitanzania, wanataka pia kuwafundisha Watanzania teknolojia mpya ili Watanzania wenyewe baadaye waweze kuendesha hii miradi ambayo itakuwa imeanzishwa. Na hii ni jambo kubwa sana la kuweza kubadilishiwa au kupewa teknolojia.
Serikali imedhamiria kuwa ifikapo mwaka 2020 asilimia 40 ya ajira zote na asilimia 15 ya pato la taifa vitokane na sekta ya viwanda. Victoria Robert, Channel 10.